Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu ubukheri wa siha njema kabisa. Hali yangu si hayati si mamati, ni kati kwa kati, si mzima wa kutembea sana, lakini pia si mgonjwa wa kulala kitandani. Niko Pemba kama ambavyo nilikujuza siku ya jana, tukio kubwa ambalo limekuja kufanyika hivi leo. Mkononi kwangu nina bahasha, ndani mwe kuna mkataba ambao umeingiwa baina ya taasisi ya Alwadud ambao ni wasimamizi wa mayatima wale ambao waliombewa siku za nyuma kusoma katika shule hii ama kufadhiliwa katika shule hii ya Laureate iliyopo hapa Ole. Sasa ninao walimu pia ninaye mkurugenzi wa taasisi ya Alwadud ambao wataelezea bayana juu ya mchakato mzima ulivyoenda mpaka pale ambapo umefikia tamati. Lakini kuna kubwa zaidi ambalo jana lilijitokeza. Ni lipi hilo? Basi ungana nasi ili uweze kujua yale ambayo yalijiri siku ya jana na hivi leo ambapo yanatamatika siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6. Karibu sana. Nimeungana mwalimu pamoja na mwendeshaji wa masuala ya usafiri katika shule hii ya Laureate, lakini pia nimeungana na mkurugenzi wa taasisi ya Alwadud. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Kubwa zaidi nataka kukuuliza ni tukio ambalo jana lilitokea, tukio la kuhuzunisha sana. Watu wamejisikia vibaya sana kuhusiana na wale watoto 20. Ilikuwaje kwanza?
Kwa kweli tulikuwa tumejipanga vizuri shule pamoja na hawa wadhamini wa Alwadud ili kuwafadhili wanafunzi 65 kwa ajili ya kusoma hapa pamoja na usafiri. Lakini kwa bahati mbaya wanafunzi hao 20 ambao wao wamekosa kusajiliwa hapa kwa vile wanakaa sehemu mbali kidogo Mtambwe, na gharama zile za usafirishaji pamoja na masomo zilikuwa zimekosekana. Sasa watoto wale kwa bahati walikuja asubuhi na wale coordinators wao, wakaona mazingira ya shule, wakaona wenzi wao ambao wamekubaliwa na kupatiwa huo udhamini, wao wakawa hawakufanikiwa kupata udhamini. Hivyo wakawa kwa kweli watoto walisikitika sana, wengine wakawa wanalia, watoto wadogo sana, wana huzuni, wanaona choyo katika nafsi yao, wanataka na wao wapate nafasi hii, lakini wamekosa kwa bahati mbaya. Kwa kweli hilo ndio tatizo ambalo limejitokeza. Sasa kwa kweli tunalileta hili kwenu nyinyi mnaotuangalia, muangalie jinsi watoto mayatima ambao wenzi wao wamepata udhamini, wao wamekosa udhamini, na hatuna namna ya kuwasaidia isipokuwa ni nyinyi tu mjitokeze ili kuwadhamini watoto hawa 20 waliobakia.
Sheikh Suleiman, wewe ulikuwa ni shuhuda wa kile ambacho kilionekana siku ya jana. Hisia zako zilikuwaje?
Hisia zilikuwa ziko mbali sana. Unajua mtoto yatima ukimuona analia, basi na wewe machozi yatakutoka. Ila mimi nasema tena tu, tujitahidini kuwadhamini. Sisi shule tumedhamini, Alwadud nao wamejitolea, na kwenye usafiri pia tumejitolea. Twendeni mkono kwa mkono mpaka peponi. Mimi nasema tushirikiane, walobakia tujitahidi tuwasomeshe. Manake kama jana ungekuwepo na wewe pia machozi yangekutoka.
Naam, ni hakika kama ambavyo umesikia tukio ambalo limetokea jana na shuhuda Sheikh Suleiman pamoja na mwalimu hapa msimamizi ameelezea namna ambavyo ilikuwa. Sasa turudi kwa mkurugenzi wa taasisi ya Alwadud. Namna mchakato ulivyoanza mpaka hapa tulivyotimia, labda kwa asilimia ngapi tumetimiza?
Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumekuja kwa nia kuwarejista watoto 65 na alhamdulillah 65 tumeshawarejista na malipo yashamalizika na transport tushalipa. Lakini kama walivyosema Sheikh hapa mwalimu kwamba watoto wale ambao hatukuwarejista waliondoka hapa na majozi, baada ya kuwa furaha ikabadilika kuwa kama ni huzuni, na kama alivyosema Allah Suleiman, kunapoona yatima anapotoka na chozi, basi na wewe mwenyewe ujikuta uteremko na machozi. Kwa hiyo jambo ambalo naliomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia wafadhili wa Alwadud, tushirikiane tuweze kuwafadhili na watoto wengine ambao hawajapata sponsor. Tuliopata sponsor ni watoto 65 na tunataka tupate sponsor watoto wengine ambao kiasi 70 mpaka 80 hawajapata sponsor. Na kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayemtazama yatima anaingia sambamba pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema anaingia pamoja bega kwa bega, wengine wanasema mkono kwa mkono. Kwa kila mmoja na tafsiri yake, lakini kwamba mwisho kwamba unaingia na Mtume pamoja katika Al-Firdaus al-A'la, na sote tunaitaka Firdaus al-A'la. Kwa hiyo naomba tushirikiane tuweze kuwadhamini watoto hawa ili tuweze kuleta furaha katika watoto hawa ndani yao vile vile.
Naam, kama ambavyo umewasikia wote watatu, nami sina la ziada kutokea hapa Ole, shule ya Lauret School iliyoko hapa Ole Pemba. Hatuna la ziada. Mimi ni Ramadhan Jande, nyuma ya kamera ni mwenzangu Muhammad Khan.